Jamani mwanangu, mimi haki ya Mungu leo siamini. Nimekaa naye mtoto heji imeisha. Nikibandika pale bango la skilimu watu hanunui, barafu hanunui, kila kitu. Yaani mtoto nimekaa naye mpaka anaotambuliza. Anafanana naye. Leo amepata baba, mtoto kapata baba. Hey! Alelelelele. Jamani kaolewa hajaolewa? Ameolewa. Amepata baba hajapata? Amepata leo. Alhamdulillah, nakushukuru Mwenyezi Mungu. Nyumba yangu itatoka matangazo nakwambia. Utafikiri gari la matangazo, utafikiri nyumba nauza, siuzi mimi wewe. Leo nimeuza mali yangu, nimeuza sijauza. Hata ikiwa na miaka 100 kanunuliwa wewe. Hey, Suzi.
Abe.
Aya, mlete mwali.
Aya mama.
Mlete mwali.
Cheleka cheleka cheleka.
Jamani Suzi, nyamaza na wewe. Sasa nikwambieje? Huyu mamangu mimi hata simuelewi. Nilimwambia shughuli yangu sitaki kigoma, sitaki muziki, sitaki kimya kimya. Huyu mwanaume amenasa ni leo leo.
Na ndio hiyo mikelele ya sisi.
Sasa mimi anataka kuniharibia kila mtu ajue kama mimi nafunga ndoa leo. Wewe mwanaume kukubali kwenda kuondoka na hizi kilomita 300,000 mfano siala ni.
Mwenzangu na bahati.
Wewe
Subiri kidogo. Mimi naongea na simu afu nakuja.
unakuongea simu gani tena?
Chap mara moja.
Suzi, simu yako hiyo.
Ah, bwana uniamini.
Mimi natangulia.
Haya haya.
Jamani.
Alelelele.
Usinipigie kigelegele mimi. Mama.
Mwanangu. Mwanangu huyo.
Nakaa wapi? Nakaa wapi?
Kaa hapa mwanangu, kaa. Kaa hapa mwanangu. Jamani.
Mama, hapo nyimbo yako imenichanganya na nyimbo. Sijui mwana lumango ile.
Tulia. Bi harusi jamani.
Pokea pokea.
Suzi.
Mwene.
Aje, vipi?
Sasa sikiliza. Niko kwenye harusi na Kiboga anaolewa.
Kiboga anaolewa?
Ndiyo sasa hivi anaolewa. Hapa tuko kwenye shughuli. Hii shughuli yenyewe sina uhakika kama ina ubobo wala ugali shoga yangu.
Ah, ndugu yangu. Kwa hiyo kashindwa hata kunialika mimi.
Shughuli haitaki heka heka, hataki makelele, hataki watu wajue. Ndio maana kaifanya taratibu, hata wewe ndio maana hujajua.
Kumbe huyu wa ovyo kabisa hana maana yoyote.
Wewe dada mbaya huyu.
Basi ndugu wangu wala haina shida. Yes, kayafanya hayo mambo ya siri. Basi mimi ndo ninakuja na timu yake na niletea hapo hapo kwenye shughuli.
Njoo sasa hivi.
Imeisha hiyo, haina shida. Haya.
Mama, huwezi kumfunua kidogo mwenzake akamuona.
Ah, haina shida.
Jamani.
Mama, nifunike naona aibu.
Eh? Jamani, ndoa ngumu mwanangu. Ndoa ngumu.
Mzuri.
Ah, sawa sawa.
Umemwona mteke mteke?
Mama, mama.
Eh?
Mama. Nifunue, nishazoea wanaume.
Mwanangu jamani. Wewe acha, ni utoto tu, unajua siri ninayo. Mtoto mbichi huyu.
Mama, sio tu bichi, mwambie mimi mteke mteke.
Haya.
Shangazi, mimi hata sielewi. Yaani mimi hata sielewi hizi taarifa ambazo unazonipa mimi sielewi kabisa.
Ngoja kwanza. Wewe utaelewa tu muda ukifika. Ngoja tumpigie kwanza huyo bwana mkubwa.
Nani kakangu?
Make mwenzetu tangia pate hiyo kazi ya gereji tunankoma.
Shangazi, taarifa umepata wapi?
Wewe si nimepigiwa na Suzi, si nilikuwa nakwambia hapa itangia saa hizo. Pigiwa na Suzi. Halo.
Halo shangazi.
Haya bwana wewe, na good news. Mama yako anaolewa.
Mamangu anaolewa?
Bwana wewe, mama yako anaolewa, tumepigiwa simu na ndoa mida hii ndoa ndio sio zetu tunaelekea huko.
Si hapo hapo kwa bibi?
Wa hii ndio.
Ni kazi yangu hiyo. Hapo.
Nani mama kule?
Karibu.
Hata najua.
Kwanza umri wake kwanza ushaenda, anaolewa kitu gani? Anaolewa kitu gani?
Wewe nani?
Nani? Wewe hapo unafanana mimi nyani au mtu?
Sawa, hapa umefuata nini?
Nimekuja harusini na mimi.
Harusini wewe nani kakualika?
Au shangazi umekosea nyumba?
Jamani, mimi nimekuja hapa kutokana na mimi nilivyoambiwa na Suzi. Mimi Suzi hawezi kunidanganya na kaniambia mambo haya ni kimya kimya. Tunataka tuingie huko ndani bwana wewe nini?
Sawa, sasa tuwatambue wenyewe kina nani? Yaani mnaingia kama nani?
Mimi hapa wifi yake huyo bi harusi. Na huyo hapa ni mtoto wake.
We, mtoto wake huyo wakati bi harusi hajawahi kuzaa. Kitu siri, huyu mtoto kama ile alitoe wapi?
Shangazi, au umekosea nani?
Wewe katafute nimpeleke sehemu stahiki. Wewe dada huyo awe na mtoto kama ile kubwa hivi.
Wewe bwana usifasie punguani wa akili, sisi tuna akili timamu na tunajielewa. Usione kama tumetokea Milembe leo.
Anko, huko ndani kuna harusi au kuna nini?
Harusi ipo, lakini wewe umetokea wapi?
Kiko wapi?
Mtoto wewe hajazaa yule.
Kiko wapi?
Dada samahani. Kwa yule dada kumbe mkubwa yule.
Ndio tupisha sisi tuingie ndani humo.
Humo msingi.
Msiingie. Umo, subirini hapo hapo nakuja usiingie huko.
Au wamekubali. Wamekubali.
Kanyinyi baby. Za siku mbili tatu. Mandi kwa adimu kwa sababu ya mambo ya ndoa. Nilijifungia.
Bwana bwana kuna bomu hapa. Kuna bomu. Umesikia? Kumbe bwana yule bibi harusi huyu ana mtoto.
Ana mtoto?
Huyu hapo nimeenda kufungua mlango. Na mkutana na mama kavimba huyu. Hapa kuna ndoa inafanyika. Huyu anaolewa, mewifi yangu na huyu ni mtoto wake.
Wewe bana wewe.
Kubwa baba hili.
Sasa sikiliza. Unafanyaje?
Cha kufanya twende tukamsanue. Fanyaje vipi sasa?
Tunamsanua nani sasa?
Bwana harusi toto lile la kulea lile.
Hapo umesema jambo.
Yaani ninapokuambia wewe washenga watakunyang'anya. Mbona nakaa vibubu sielewi?
Nenda kuongea na simu, naongea na nani? Basi elewa.
Bwana mimi naona hii moja bila.
Taarifa gani?
Taarifa hizi unazo za huyu mwanamke kama ana mtoto.
Ana mtoto? Mbona mimi kaniambia SLD hajawahi kufanya hilo tendo.
Sio jua. Ana mtoto kubwa kabisa.
Ana mtoto? Si mmoja tu lakini?
Ndio.
Ah, hamna shida. Moja bila.
Hamna shida.
Hamna shida. Utalea. Nitalea. Si mmoja tu.
Lakini uwe makini, uwe makini.
Hamna shida.
Nakuja. Wewe utatoa kidevu maana hata tulii jamani.
Jamani, mimi mbona sielewi jamaa mangu.
Mwanangu nikwambia.
Lile geti mama nataka lifunge mimi Mungu yangu kama mwili kama unapasuka pasuka ni kama na wasiwasi. Suzi, wewe ulivyoondoka kuongea uliongea simu unaenda kuongea na nani?
Nenda kuongea na rafiki yangu jamani.
Rafiki yako gani?
Jamani, kwani
Au usinichanganye rafiki yako gani unaenda kuongea naye pale?
Jamani.
Wewe mwenzunguko kama inacha. Usinichanganye. Umeongea na kwenye simu.
Kiboga simu inaita nisenda kuongea jamani, mbona mnakuwa mniamini mama hivi mimi Jamani.
Usinivuruge. Nani? Jamani. Sio mapungufu. Mimi sielewi jamani. Ah, kwa hiyo wewe mama kuniharibia, si ndio? Mama kama sifunge ndoa, si manake.
Mama kumbe unaolewa.
Shika mdomo wako, nataka Unataka niolewe?
Mama kumbe unaolewa.
Mwanangu hajazaa wala hajazaliwa.
Nasemaje wifi, kama unataka mimi nisiolewe ndio kuniharibia ndoa yangu. Nakwambia umeshindwa na nitaolewa tu.
Sasa wewe umefanya si ungenitambulisha mimi ukaniambia
Inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Huyo kakako angetaka kunioa mimi sangenioa. Amezali mtoto wangu nimezalisha mimi.
Wewe ulikataa nyumba za ufuo wewe.
Nasemaje hivi? Nasema nitaolewa na nitaolewa na nitaolewa.
Ndio mwanao mzima kweli huyu.
Mama, mambo mengine ya aibu. Ah, mambo mengine ya aibu. Wewe unaolewa nini?
Kelele bwana.
Wewe unaolewa nini?
Nataka nisiolewe.
Unaolewa nini?
Shika adabu yako wewe.
Unaolewa nini?
Shika adabu yako. Ndio nasemaje? Kama wewe unataka mimi nisiolewe hivi naolewa na naolewa na naolewa.
Ndio.
Sasa nishakubali semesha. Kuna nini? Kuna nini?
Sasa wewe wanamuona huyu mtoto mmoja tu.
Naomba nyama, naomba naomba nyamaza.
Wewe maiwi.
Nasemaje? Wewe naomba sikiliza. Sikiliza. Na mtoto mmoja inatosha. Si mmoja.
Mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Sasa sikiliza.
Nini?
Sikiliza, sio mtoto mmoja. Huyu si chama tumemwongeza sabu namba 2. Sasa sabu hii naiweka pembeni.
Una maana gani? Una maana gani? Una maana gani?
Sabu hii naiweka pembeni ya chama na muingiza mwenyewe mkulungu wa Baleke.
Baleke matatizo gani huyu?
Yule nataka
Mwamba huyu hapo. Na huyo pia.
Yaani wewe ndio sitaki hata kukuona nini nikimkumbuka babako na marasta.
Mama kumbe unaolewa.
Unataka.
Mama kumbe unaolewa.
Unataka ni wewe? Mpumbavu mkubwa. Kwanza umefuatana. Ah, sasa.
Kiboga taratibu jamani.
Mama, mama nisikilize mama. Mama ameshachanganyikiwa.
Sijali, sijali.
Kiboga.
Unaolewa, unaolewa.
Ni nini ambacho unanificha?
Mimi sijakuficha chochote.
Unanificha nini hapa?
Sijakuficha kanyinyi mpenzi wangu.
Ni nini ambacho unanificha mimi?
Sijakuficha mimi.
Hao ni watoto wako?
Hapa hao.
Eh? No, nakuuliza, hao ni watoto wako?
Bwana na wewe mara ngapi?
Sikiliza kanyinyi, mimi nimepata watoto nikiwa na miaka 18. Ni kama
Wewe mama, naomba uniache.
Usimvalishe.
Yaani kama mimi nilibakwa wapi?
Na uandae mahari yangu, rudisha mahari yangu.
Msikize basi. Mimi nimepata watoto mimi nikiwa mdogo, kama nilibakwa vilikuwa kama vile sijafanya mambo. Wawili tu jamani.
Wewe usiniambie si ndio?
Ni kama sikufanya muda mrefu ndio maana. Ndio tuzungumzie ndani jamani.
Wewe usishike.
Wewe
Yoi.
Mshenga, usinigine.
Mandonga. Fanya kazi. Huyo huyo.
Jamani.
Sawa.
Mama, naomba nipambanie.
Afu hapo kumbe wewe unatetea
Kwa nini sasa kakako asioe? Kwa nini mwanangu anazekea hapa? Kwa nini?
Ai molo.
Mama Tolei. Fupi, fupi. Mama Tolei. Mama Tolei. Fupi, unakaribia ndoa yangu.
Unaniambia ndoa. Unaniambia ndoa. Wewe mtoto nakuuliza.
Mama yetu haolewi.